Mheshimiwa wanahabari, karibuni sana Chadema. Tumewaita hapa leo ili tuweze kuzungumza na nyie na kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania. Itakumbukwa na itabidi niwakumbushe kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 kamati kuu ya Chadema iliwafukuza waliyekuwa wanachama 19 wanachama wao. Hilo linakumbukwa, na kama alikumbukwi ndio maana nimeomba nilikumbushe. Lakini baada ya kuwafukuza kwenye barua zao na wao wenyewe kwenye barua zao za kuwafukuza, kamati kuu iliwaeleza haki yao ya kuweza kukata rufaa kwenye baraza kuu kwa mujibu wa katiba ya chama. So kwa mujibu wa katiba ya chama, kama kuna mwanachama anachukuliwa hatua za nidhamu na kamati kuu, anaweza kukata rufaa kwenye baraza kuu. Kwa kwenye barua zao kamati kuu iliwaeleza hivyo, na wao baadaye, na nyie mnajua kwamba wakakata rufaa kwenye baraza kuu. Tarehe 6 ya mwezi huu, msajili wa vyama vya siasa ametuandikia barua hii hapa akitutaka kama chama tuwasilishe maelezo kwake. Maelezo ya kuhusu nini? Anasema kuna watu wamemlalamikia. Kuna watu wamemlalamikia kwamba hawakubaliani na tamko la chama la kuwafukuza wanachama. Lakini wakati anasema tupeleke maelezo, yeye ni mwanasheria, anajua kwamba huwezi ukatoa maelezo kuhusu malalamiko ambayo hujayapata. Yeye ametuandikia barua yake hii hapa, anatutaka tutoe maelezo akituambia kwamba kuna watu wamelalamika kwake, lakini hajatupatia hizo barua za malalamiko za hao watu. Kwa sababu msingi wa Chadema kutoa maelezo kuhusu malalamiko ya watu ingekuwa ni barua za walalamikaji zimeletwa kwenye Chadema ili tuweze kuzisoma, maana maelezo yetu yatazingatia malalamiko ya walalamikaji. Sisi tunalitazama katika mambo mawili, na ndio majibu yetu sisi ambayo tumemjibu, na tunataka Watanzania waelewe kupitia nyie, na tunataka dunia ielewe na yeye atuelewe. Kuna hayo mapungufu makubwa mawili. Pungufu la kwanza la kututaka sisi tutoe maelezo bila kutupatia malalamiko. Lakini pungufu la pili ni msajili kuingia kwenye swala ambalo halijakamilishwa ndani ya chama. Anajua hao walalamikaji wamekata rufaa. Alipaswa kuwaambia kwamba nyie mmekata rufaa, subirini baraza kuu liamue. Kwa kitendo cha msajili kutaka sisi tutoe maelezo ili yeye atoe uamuzi, maana yake anataka kuzuia baraza kuu la chama lisifanye kazi yake ya kujadili rufaa na kutoa uamuzi kwa mujibu wa katiba. Msajili anakujaje katikati ya chombo cha rufaa na rufaa haijashughulikiwa, anaingia yeye kutaka sisi tutoe maelezo? Tunatoa maelezo kwake kama nani? Kama chombo gani? Chadema ina katiba, Chadema ina vyombo vyake, na vyombo vyake ndivyo vitakavyotumika. Kama kuna maelezo na ambayo yapo ya kueleza kwa nini walifukuzwa, yatapelekwa kwenye baraza kuu kwenye rufaa. Hayawezi kupelekwa kwa msajili, kwa sababu msajili sio chombo cha rufaa wala sio mahakama. Kwa hatuwezi kupeleka maelezo kwake. Kwa tumemwambia categorically kwenye barua hii hapa, tumemwandikia categorically. Nimesema barua aliandika tarehe 6, si tumemjibu tarehe 9. Barua hii hapa tumemjibu tarehe 9, na aliweka siku ya mwisho ya kuifikisha kwake tarehe 10 jana. Barua imefika kwake tarehe 10 jana Dodoma. Tumemwambia hayo mambo mawili ambayo tunataka Watanzania mjue.
Msajili anajiingiza kwenye swala ambalo halimuhusu. Msajili amejiingiza kwenye swala ambalo yeye hahusiki.